Mambo kayaona mambo,
Sifichi kitu na pasua live, sifichi kitu na pasua live. Atakaye maindi poa tu, mimi sijali. Ha! Dada yako yule yule wa siku zote Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Kama kawaida napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Leo niko hapa, nipo kwenye usiku wa Mariam mwenye kipaito zake, Mariam Pacome, wewe uogopi? La mada imepolele lele. Unaambiwa Ilala imefurika, Ilala ipo hapa ndani. Bila kusahau tunaye MC mwenye nyama zake. Mi naogopa kweli kweli humu ndani, MC anayejiamini. Leo siku wa Mariam Kipaito tunao hapa ndani, watu wapo vizuri, sare nzuri, wametaradadi kabisa. Na mimi dadako nimetumwa kwa ajili ya nije hapa kwa ajili ya kufuata umbea. Basi subiri ujue nini kinaendelea. Nyuma kamera kama kawaida, Ahmed Uwezo anahakikisha leo mwenye mshororo mbana utaona, mwenye makeup iliyochuja utaona. So shida zangu, so unanielewa eh? Nakupenda sana, barikiwa. Ila usisahau kwamba tunawezesha vizuri kabisa na Emirates Aluminium Profile. Hawa ni wauzaji wa Emirates Aluminium kabisa ambazo zipo nchi nzima. Bila kusahau wewe mfanya biashara ambaye unasafirisha mizigo yako kutoka China kuja nchini Tanzania, safirisha vizuri kabisa na Blue Wave Cargo. Sio shida zao, unafikishwa ndani ya siku 30 hadi 35. Ila wewe mwenyewe ambaye unanitazama hapo, sura yako imekunyaza lakini una miaka 18, shoga yangu, tumia Wixi Products, utajidai, utataradadi, utapata kukubrande, utapata kukwambia hi, how are you? Tamu tu, mimi napenda. Endelea kuangalia 413 Home of Reality. Tupo Ilala leo, tupo Lamada leo.
namuonesha mambo kayaona mambo, namuonesha mambo kayaona mambo.
Ndugu yangu unanitazama, kwanza nimeshika tama hapa ninavyokuambia, na hema juu juu. Mimi sijalia, nimepata surprise kama zote. Unaambiwa Kipaito na kipaito zake, hana kelele nyingi, ana watu mpaka ana watu tena, anawapenda mpaka anawapenda tena, na wao wanampenda mpaka wanamtena. Jamani, ukumbi umeitika. Nadhani wenyewe umeona. Kila mtu mtu humu ndani, kila mtu tajiri humu ndani, kila mtu bosi humu ndani. Dada Mamu, umeweza. Umeweza mpaka umeweza tena. Kwanza ukiachana na kusema unapenda watu, siri nyingine ni nini hasa ya kujaza? Maana watu wamejaa.
Watu wamejaa mama yangu. Huyo mganga wako na mimi nitakufuata unipeleke. Watu wamejaa, watu wameitika. Alafu hamna fujo. Siri ni nini hasa?
Mimi naona siri kubwa. Kiukweli mimi ni mkarimu, sinaga magomvi na mtu, sina shida na mtu. Na ndio maana nikasema kauli yangu mbiu, unavyokuja ndivyo nitakavyokupokea, na unavyotaka wewe na mimi pia nataka. Mimi naenda kwenye shughuli za watu, nakata sare za watu, yani napenda watu pia, nashukuru na watu pia wananipenda. Lakini pia nimefurahi ndugu zangu wameniitika kwa kishindo. Nadhani ile siku ya mahojiano nilikwambia kwamba nimekusanya wilaya nyingi.
Sana nimeamini.
Nadhani wewe leo ni shuhuda, umeshuhudia.
Shikamoo mama.
Ehe, mambo mazuri, mambo yametaradadi. Ulinipa jina la Pacome Zouzoua. Lile jina shoga yangu linavuma.
Ehe. Kamati yako nimeona imeingia kitofauti sana, nimependa. Makamati mengi tumeshazoea wanakuja na lesi, wanakuwa tofauti na wengine. Lakini kamati yako imekuja katika mfumo ambao hata mgeni mwalikwa haoni kama ametengwa. Kwa nini mliamua kuja hivyo kitofauti?
Nimekuja tofauti kwa sababu watu wengi wamezoea kukata lesi. Lakini lesi umeshainunua, umeshaishona. Unapokuja kwenye shughuli sidhani kama utairudia mchana.
Kweli.
Hiyo tayari unaichukua unaiweka ndani. Tunazijaza tu makabatini, hazina umuhimu. Lakini nina imani kitambaa hiki nilichowapa, yani popote utakapokwenda, muda wowote, hata liwe jua kali la namna gani, lazima nguo yako utaichukua, utainyoosha na utaivaa. Ni tofauti na lesi. Wengine walikuwa wananiuliza mbona umetuletea kitambaa? Nikamwambia nimeamua kuwa tofauti, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimekata lesi ndani kibao, sizirudi.
Kweli.
Sasa ina faida gani? Kwa hiyo yani raha, kwa sababu mtu anasema, kuna mtu alinipigia simu akaniambia mbona umeleta kitambaa hiki ukutuchukulia lesi?
Ukirudia sare,
Nikamwambia hapana, nimeamua hapana, ila tunaangalia mimi hata ukiniuzia sare ya 300,000, kama nakupenda na naamua kukata nitakata. Umeniletea kaniki, yani hiyo utajua wewe.
ili mradi umekupenda
Alimradi umeniambia hii ndo sare yangu kwa gharama yoyote utanunua.
unachukua.
Lakini pia nishukuru wengi wao wameipokea. Wengi wakawa wananipigia simu, Mariam tumefurahi, hivi vitambaa tutavirudia tena na tena. Nikamwambia sawa, namshukuru Mungu.
Kwenye ile interview ya mara ya kwanza ulisema kwamba kuna watu walikuwa na ndelelele mbili tatu, na leo jambo lako zito kweli kweli. Mimi nimekunywa cocktail zangu hapa za kutosha, nipo lelelele, champagne nimekunywa ya kutosha. Neno moja la kuambia wale waliokuwa wanadhani leo mambo yataenda ndivyo sivyo, shoga yangu umeua nguo zako hujabana tumbo, yani kama amlekubana kaenda na shepu yako, tumbo alining'ini mama kalio, mashallah.
Yaani liko mara pake.
Yani nakwambia neno moja kwa hao waliokuwa nadhani leo itakuwa bana.
Yaani hao wapo na ni watu ambao siwezi kuwakwepa, sababu simlazimishi mtu anipende. Yaani simlazimishi mtu anione mimi ni muhimu kwake. Yeye anichukulie vile anavyotaka, lakini nina imani wewe mwenyewe umeona.
Nimeona.
Na hapa bado watu wanaendelea kumiminika kabisa.
Niambie wewe.
Yaani watu bado wanaendelea kumiminika. Yaani kwamba leo ndio nimeamini kwamba Mariam Kipaito ni mtu wao.
Ni mwenye kipaito zake.
Yaani mwenye kipaito zangu.
Nimeona matajiri damamu nikukatishe.
Yaani
Matajiri kama wote nimemwona Katada huku, nimemwona Mai, nimemwona tajiri wa Tandika. Yaani matajiri wote. Ili ucheze na matajiri wa kuelewa, unatakiwa uweje uweje.
kwanza usiwe mbabaifu. Nikisema kitu kimoja, mtu unapomwalika shughuli yako akakata sare yako hata kama ni ya shilingi 10,000, jua kwamba amekuthamini. Akaja kwenye jambo lako. Kama unavyojua shughuli zetu za mjini tunarudi mida mibaya, saa 8, saa 9, saa nyingine mpaka asubuhi. Adhana inasomwa, watu wanaswali, sisi tunarudi.
Sisi ndo tunamalizia.
Lakini mwenzako anapokuambia jambo lake ukimpuuzia, huo ni ubabaifu. Kwa hiyo mtu akiangalia ule ukaribu niliokuwa nao, kama hivi ananialika jambo lake naenda. Hapa kati nimetoka kujifungua, mimi nilikuwa naenda kwenye mashughuli nina tumbo la kujifungua kesho.
We.
Ndani ya kumbi hizi hizi. Nakuja nafanya shughuli, natoa mtunzo, naondoka. Nimejifungua, nimekaa tu miezi hii, nikaanza. Sasa yani wengi wakawa wanaguswa. Kwa nini Mariam tusiende? Haiwezekani. Sasa wale wenye husda zao, yani wapo na siwezi kuwakwepa. Mimi nawaambia salamu zao. Yani salamu ziwafikie, jambo nalo Jambo natamba nalo, ndugu zangu nacheza nao, najidai nao na nina enjoy na mizigo ndio hiyo naikusanya.
Na bado tunaendelea kuikusanya.
Tena hiyo inayokuja ndio mikubwa zaidi.
Kama nilivyokuambia, mimi napenda umbea kuliko kula. Ila kitu kimoja nilichojifunza kwa Damamu bwana, yeye haongei kwa fujo, anaongea taratibu, lakini maneno yake yamenyooka. Damamu anaongea kistaarabu, anaongea kiupole. Damamu anaongea kama haongei, lakini ndio neno ameshakupa. Naishi vizuri sana na ndugu wa mume na ndugu wa mke. Yani kaka zako walipooa unaishi nao vizuri, na wewe ulipoolewa unaishi nao vizuri. Lakini kuna baadhi ya watu kakake akioa vita na wifi. Kuna baadhi ya watu atakapoenda kuolewa vita na wale ndugu wanaona wabaya. Hivi neno moja la kuambia, ama kwa nini unaishi nao hivyo, au kuna siri gani hasa ili wakuelewe mawifi na wakwe?
Yaani kikubwa upendo. Kwa sababu mimi naamini kwenye upendo lazima utamhurumia mtu. Na ukimhurumia mtu, ukiona anafanyiwa kitu ambacho sicho, utaanza kuguswa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba naishi na familia hizo, mawifi zangu, upande wa kwa mume wangu, yani sinaga mimi chuki na mtu. Hata kama nimegundua kuna kitu umefanya ambacho mimi sijaridhika nacho, naweza nikakwambia bwana, 1 2 3 sijapenda, kama itabidi. Lakini nikiona kwamba haibidi, basi mimi naachana na wewe, naendelea na maisha yangu.
Unanyamaza.
Kwa hiyo kikubwa mimi nawaambia tu wale ambao hawaishi vizuri na mawifi zao, labda ndugu zao, mabesti zao, tuache roho mbaya. Kwa sababu ninachokiamini kwamba chuki ni ugonjwa wa moyo.
Tena unakuumiza wewe ulionayo.
Kwa sababu maisha ni mafupi. Unamnunia mtu bila sababu inahusu. Mimi leo hapa kuna watu hawajaja, wamenuna bila sababu. Lakini sijali, naona mizigo yangu.
Na wala hujai chochote.
Sasa kama wametuma mtu warudishe, nitasema alhamdulillah. Akisema bwana kwani kitu gani? Atajua yeye na sitomuuliza.
Mashallah.
Sitomkohoa. Na nikikutana naye mambo poa, kwa sababu naamini mimi na hema, riziki yangu ipo.
Una roho ya peke yako. Poa.
Yaani ipo na itaendelea kuwepo.
Kweli. Farisha nyuma ya kamera nakwambia yupo yule siku zote Ahmed Uwezo, anahakikisha matukio yote humu ndani. Ile siku ulitugaia nyimbo moja. Leo una nyimbo gani? Maana ile nyimbo yako ilikuwa nzuri, na leo unatupa nyimbo gani?
Yaani mimi niwaambie leo, usia tu wa mamangu. Mama nipe radhi, binadamu hawana wema.
Ding ding ding.
Kila nifanyalo hawaachi kunisema.
Mama kachangamka.
Hawajui mimi nilivyo kwa rehema zake Manani.
Kwa rehema zake Manani watakani hata kwa ndomba haiwezekani.
Wataka niwe watakavyo, hata kwa ndomba haiwezekani. Yaani hiyo imekula kwao. Yaani hiyo, yani watajijua wenyewe na husda zao, fitina zao, chuki zao.
Lakini nikwambie tu mizigo bado inaendelea kutolewa. Tuendelee kuangalia Zamaradi TV, tutaona mengi mengi mazuri. Baadaye baadaye kidogo nitakuletea wengine mbalimbali ambao wapo humu ndani. Damamu kaweza, kaweza tena. Anapendwa, anapendwa tena. Yaani wanampenda hadi wanampendelea. Ana roho yake moja tu Pacome wangu, sio shida zake.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Mpaka muda huu sina mbaya wangu na hatotokea mbaya wangu riziki yangu, nikikosa ndo naumia, ila mbaya wangu hatotokea abadani.
Usiniambie. Kwa nini?
Naitwa Mpododo, mama ntilie wa kishua, siachwi wala siachiki, na hata kuja kuachwa, labda akose hela.
Na utakuja kuacha. Eh?
Ehe.
Kwa hiyo bila pesa hamna.
Mwanaume kaumbwa kutafuta, mwanamke kaumbwa uchungu. Sifa ya dada wenye vipini, tunaweza kuvumilia maumivu ya aina yoyote. Najua mdomo unauma, pua inauma, hatuachiki, hatuachwi, labda tufiwe.
Eh?
Kwa tunayaweza ya jua kali na ya masika. Unavyokuja unavyokupokea.
Ndio tunavyokupokea. Yes. Mpododo.
Nakausha damu, natafuta hela kwa nguvu zangu. Somo mwenye viwango vyangu, mwari wangu haachiki na wala harudi.
Huo huo mtitigo huo huo mondo.
Mimi leo nimsuuze mtu ambaye mwenye roho ya kujikunja, mwenye roho ya kwa nini. Upendi mwenzio apate riski, unampa wewe, umemuumba wewe, unajua maisha yake, unajua anaishi wapi.
Nashanga. Nashanga. Walitia Mungu mtu. Yaani watu wa babaifu.
Na maisha yangu, una maisha yako, una kwako na mimi nina kwangu. Usimuonee mwenzio uchoyo, kwa sababu ninachokiamini mimi hapa nikikuombea wewe kitu kizuri, imani yangu inaniambia Mungu anaanza na mimi kama kweli niliomba kwa nia nzuri.
Na mimi napata mara mbili.
Lakini nikikuombea mabaya, Mungu ataanza na wewe.
Kwa hiyo unaniombea mimi mabaya, Mungu anaanza na wewe. Ukiniombea mema, Mungu ataanza na wewe. Kwa hiyo hawa watu nawachukia. Tabia za kumnunia mwenzio bila sababu za msingi. Watoe chuki, ni ugonjwa wa moyo.
TANESCO wamefanya yao babu, tunaendelea vizuri kabisa. Leo usiku wa Mariam Kipaito, mwenye kipaito zake, sio shida zake. Tuendelee kula burudani.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Mgombanishi mnamjua, mnamwambia neno gani?
Ataamua yeye huu msiba asafirishe au azike Dar es Salaam. Alafu tunamwambiaje? Dar es Salaam haihitaji makasiriko. Una makasiriko, rudi kwa baba yako.
Uhusiano gani kati ya wanawake wanene na kujiamini?
Wewe unaogopa unene? Sisi tumekuwa nao, hatujakuta ukubwani.
Wala tujaumezea dawa.
Alafu sio unene wa dozi. Umeelewa eh? Sio unene wa nini? Wa dozi. Mimi mwepesi, ukiniambia mimi na wewe mnene nani, nakwambia mimi mwembamba.
Habari ndio hiyo.
Sijui unanielewa?
Habari ndio hiyo.
Eh.
Labda tu niwaambie ndugu zangu, maana siku hizi tumechoka kwa mambo mengi yanayotokea hapa duniani. Mpaka tumeamua sasa hivi Kiswahili hatuongei tena. Siku hizi ukitaka kudili na sisi tuongee Kichina. Hu ha vi she his master. Chi ha vu ha zi chai chi kung fu.
Yeah, of course.
Na wewe unaongea Kijerumani au?
Ai, mimi Mswahili. Yaani mimi Mswahili kweli. Ukitaka Kiingereza nitakuongelea. Ukitaka Uswahili nitakuongelea. Siogopi dudu wala mende. Unavyokuja ndivyo ninavyokupokea.
Hebu nipigie Kiingereza kwanza hapa.
Kwa muda huu nimeelewa, ila neno langu hivi, kakukataa bayana ya nini zogo na sie, kakuona huna maana hawezi kuishi nawe.
Wabaya hana habari na wewe.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa. Nite dadako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya.
We,
Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Mpododo nilikuwa naye, nimetamba naye kwenye usiku wa Mariam Kipaito. Mpododo na maneno mengi, anakwambia yeye ni mke wa muuza kuku wa kishua.
Alafu mpika biriani.
So shida zake Mpododo.
Yaani mfanya biashara mzuri tu.
Umesikia maua hayo?
sifanyi kazi benki mie. Mimi nauza ubwabwa.
Huyu ni mjasiriamali, yuko vizuri yani.
Alafu mimi ndo mtoto, alafu mimi ndo mtoto wa kishua nilokuwa Uswahilini.
Pacome Zouzoua, Kipaito mwenye kipaito zangu mjini.
Alafu mimi ndo mtoto wa tajiri nimekuwa Uswahilini. Sijui unani, yaani katika familia yetu mimi ndo Mswahili. Yaani kwanza mimi nikikosekana msibani nauliziwa, Mpododo mbona hajafika hapa? Wewe uogopi?
We. Mpododo unawapa nini? Mbona wanakupenda sana?
Sina ugomvi na mtu, sina makunyanzi, mwanamke mnene sina michirizi.
Jamani, yeye usiku ulikuwa pambe kweli kweli, mengi uliokuwa uyajua umeyajua. Yetu umbea wote uliouona umewezeshwa vizuri kabisa na Emirates Aluminium Profile. Yao ni wa matajiri wa kibabe, wanauza aluminium za kwenda mbele, ulinzi wa kuimarisha, bila kusahau wauza nywele, wauza bangili, wauza heleni. Tunatumia Blue Wave Cargo ili kuhakikisha mizigo yetu kutoka China na kuja nchini Tanzania. Na dada yako hapa najiamini bara na pwani kama unavyoniona, natumia Wix Products, basi uso ng'ari ng'ari. Mpododo ni naye, Mpododo nawalingishia, basi msijali, endelea kuangalia 413. Leo sikuachi hivi hivi. Leo tunaacha na nyimbo gani?
Mimi nyimbo yangu moja tu, kakukataa bayana hawezi kuishi nawe, kakuona huna maana hawezi.
Kakukata bayana wabayana, ya nini zengwe na soe kula chuma hicho. Usiache kuangalia 413 Home of Reality. Huku ndo Uswahilini kwetu, shoga yangu. Kipaito tunaye, tulitamba naye
Waswahili wenye uswahili wetu, wenye kashda zetu, kashkashi zetu. Jamani, Pacome Zouzoua. Leo nilikuwa na jambo langu, nimetamba kama mlivyoniona, nimevimba, nimecheza na ndugu zangu, nimecheza na mabesti zangu, nawapenda sana. Kuna watu wamerudisha mizigo, kuna watu wamenianza. Niwaambie tu mizigo yao ipo sehemu salama. No ubabaifu, no kufeki life. Umeleta nitarudi marais.
mara tatu.
Nite Mariam Kipaito, mtoto wa Kisambaa. Mimi sijajichanganya kabila, sio Afrika tuseme Msambaa na mzigo wa no. Mimi baba Msambaa, mama Msambaa, na kati ya milimani. Mwanamke ninayependa kucheka, mwanamke mwenye mwanya wangu.
Ah,